Umenifanya niongeze motisha ya kukupenda zaidi.
Eti eh?
Eh.
Basi usijali. Tuko pamoja muda wowote na saa yote. Niko na wewe.
Nashukuru kwa hilo.
Asante.
Nashukuru pia. Mimi nipo hapa nilikuwa najishughulisha shughulisha hapa nasubiri mafundi waje. Ila baada ya kuona wewe umekuja hapa nimepata faraja kuzidi kufanya kazi.
Si ndio maana mimi nilishindwa kupita moja kwa moja nikasema lazima nipite nimsalimie.
Ila sasa mpaka sasa hivi unajua sijajua nikuite nani kwa sababu hujanitajia jina lako. Sasa naweza nikakuona njiani huko nikaanza kukuita we dada, we dada, itakuwa sio vizuri. Si unaitwa nani? Maana jina lako bado hujaniambia. Na naweza nikasema nikakuita tu we dada, we dada. Itakuwa sio kweli.
Usijali, usiwe na haraka. Ndio kwanza tunafahamiana juzi tu. Muda utafika, utanifahamu.
Eh.
Kwa heri.
Wewe Mudi wewe. Yote tisa mama yangu. Ukiachilia mbali kuja kukusalimia, lakini nimekuja na jambo jipya hapa ambao ndo kilio chako cha kila siku mama yangu.
Ah, jambo gani hilo mwanangu? Maana ninaanza kucheka utafikiri hilo jambo nishaambiwa.
Maana mama yangu ushaniambia sana, ushanililia sana, ushanisema sana. Mwanangu oa, oa. Umri unaenda mwanangu huo. Ila nahisi muda huu mama yangu mimi nahisi niko tayari sasa kuingia kwenye ndoa.
Mwanangu, hilo jambo la busara sana. Yaani sikutegemea kama ungekuja ukaniambia hilo jambo. Yaani kwa hilo tu, mwanangu sikupingi kabisa.
Unajua mama, muda ule ulikuwa muda ulikuwa ni bado na ulikuwa ni muda sahihi, ulikuwa hujafika. Lakini na imani sasa hivi ndo muda sahihi. Na ndio maana nimekaa nimefikiria, nimeona sasa muda huo nina haki sasa kuingia kwenye ndoa rasmi.
Mwanangu, nashukuru sana kwa kufikia hatua hiyo. Maana hata yule mka mwanangu kakuvumilia siku zote hizo. Hivi hata leo akisikia sasa siku ya ndoa ishatimia, kijola wangu nitamuonaje sijui mka mwanangu yule.
Mama. Sio huyo bwana. Mimi nimepata mtu mwingine ambaye anahisi ananistahili na anafaa kabisa kuwa na mimi. Huyo zina kijola mimi wa nini sasa hivi?
Haya, huyo mtoto wa watu tutamwambia nini? Au atatuonaje si?
Unajua nini mama, nikwambie kitu. Unajua ndoa ni baraka eh? Mpaka ukiona nimepata mtu mwingine ambaye ananifaa na nimeona kabisa huyu ananifaa mimi, basi ujue ni baraka. Yeye labda hakujaliwa kuwa na mimi.
Sio kweli mwanangu. Yule msichana kakuvumilia muda wote huo. Hivyo niambie una muda naye gani? Lakini siku zote hizo alikuwa anakuvumilia. Mtu anakuja hapa ananisaidia kazi, mara anapika, mama subiri nichote maji, mama sijui subiri nioshe vyombo, sijui ni na nini. Leo mka mwanangu hata mimi mwenyewe nimempenda. Haya sasa leo mwenzangu umebadili maamuzi kweli, itakuwa kweli itakuwaje sasa hapa?
Mama.
Si unataka kunitia ubaya mimi kwa yule mtoto wa watu?
Mama, lakini mimi si ndo muoaji.
Sawa, lakini wewe mwenyewe si ndio ulimpenda, alimleta nani? Wewe si ndio ulimleta hapa?
Sawa, kweli mimi ndo nilimleta, lakini sasa nimeona bado anifai, anistahili. Mama yule anistahili, ukiangalia kwanza. Tuendani bwana. Mimi kila nikiangalia naona na ndio maana muda mrefu mama yangu nimekuzungusha juu ya yule. Kila nikitaka nimuoe mambo anaenda hivi. Kwanza nisi kabla ana nuksi.
Haya, huyo unataka kumuoa mwenyeji wa hapa hapa au mtu wa wapi?
Mama, kwa jinsi ninavyomuona yule mwanamke, ana uwenyeji wa hichi kijiji. Anaonekana ni mgeni, ila ni mzuri na nimempenda.
Lakini uzuri wa sura mwanangu sio tabia hivyo. Uzuri wa sura sio tabia mwanangu.
Mama, tabia tutabadilishana tu tukiwa ndani mdogo mdogo. Kikubwa kwanza moyo wangu nipate kuustiri.
Haya. Hilo chaguo lako mwenyewe baba. Usije ukalaumu kesho na kesho kutwa, oh mama mimi kaka sitaki. Mimi najivua kabisa. Kama wewe umemwona huyo anakufaa, hiyo shauri yako.
Mama usifanye hivyo bwana.
Haya.
Sasa na mimi nisipokuja kwa mama yangu kuja kupata ushauri nitaenda kwa nani wewe ukijivua?
Sasa wewe ungetaka ushauri wangu, si ndio ungemuoa huyo kijola?
Sio kwa kijola.
Tumemaliza baba. Huyo uliompenda mwenyewe haya. Mimi nasubiri tu mkamwana.
Wewe ondoa shaka.
Haina shida.
Wewe hapo ondoa shaka mama yangu. Kuna kitu chochote ndani huko?
Wewe nawe. Chai ipo kwenye chupa.
Sawa. Na mamung'unyo?
Hamna maboga.
Ngoja mamangu haya nikatafune tafune kidogo.
Haya, wewe kula hayo maboga mwenzangu. Mamung'unya leo hata hatujayachoma leo.
Sister. Eh? Naona naendelea kuchuma dawa vipi?
Ah, tumbo linaniuma, nataka nikapikicha ni yani. Na utakuja na neno sasa unaniambia utaniambia niambie.
Mimi bwana sister nataka nikuulize. Kwani sister majini wako vipi?
Majini?
Eh, yani mtu akikwambia akakutana jini, jini liko vipi yani?
Mdogo wangu sasa hapo na bangi zinakupeleka kwingine. Bangi zinakupeleka kwingine mdogo wangu Kiduku. Kila siku nakwambia acha pombe, acha bangi. Lakini hutaki kunielewa. We jini, we uliona jini utakuwa mzima wewe? Jini uliona uwe salama wewe?
Sister, ninavyouliza mimi nataka nipate tu maana. Mwenzio ninavyokuambia hivi.
Sasa mimi unaniuliza mimi jini niliona wapi? Mimi nalijua.
Nakuuliza hivyo kwa sababu jana usiku mimi nimeachana na kina Ali na kina Tambi. Narudi naanza kurudi nyumbani siku kaa usiku usiku nimekutana na kitu cha ajabu. Na nina uhakika nitakuwa nimekutana na jini.
Haki ya Mungu, bangi hizi. Bangi ni mbaya sana.
Kwa sasa mimi naendelea kukupa unipe.
Sasa mdogo wangu, jini uliliona wapi? Unalijua jini wewe? Eh?
Unajua hizi dharau hizi ndo mtu anapotea hivi hivi. Mimi nakwambia nipate ufumbuzi. Mimi siku ya leo imepita, yani siku ya leo mimi sielewi, imepita pita ovyo tu sielewi. Mimi nakuuliza tena bangi. Mara nini?
Nakwambia bangi kwa sababu makundi yako hasa yule rafiki yako yule Lasi. Yule. Lasi ndo anayekupotosha wewe. Lasi na yule sijui Matambe, Tambe sijui Tambe. Tambe ndo anakupotosha na Lasi. Mdogo wangu ulikuwa uko mzuri kabisa, uko vizuri, lakini tangu umeanzana na hao watu umekuwa bangi wewe, pombe. Sasa leo unaniletea habari za majini. Haya majini, majini unayajua wewe? Ulishawahi kuyaona? Haya unakuja kuniuliza mimi habari za majini, mimi mganga. Jini unamjua?
Haina shida, mtu anakuja kabisa, mimi najua dada yangu wewe ni mtu mzima wa muda mrefu, nakuja kuomba ushauri unasema bangi.
Haya basi. Haya haya.
Haina shida. Tumekataa, haina shida.
Najua mwenyewe mabangi yako uzi mkubwa. Ambiwa kila siku acha mambo ya mabangi. Wewe kidogo.
Mama.
Abe mwanangu.
Kwa ile jambo letu vipi?
Jambo letu. Ah.
Wewe tena.
Yaani kuhusu jambo hilo mwanangu, leo usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi kabisa. Hivyo mimi mwenyewe kila ninapokaa nawaza jambo hilo hilo. Lakini sasa cha kushukuru kitu hiki kimoja.